Si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kuamua, si nyinyi ndio kusema? Muko tayari tuunde serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida? Nyamira, muko tayari? Nyamira, muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mimi nataka niko na maswali mawili. Niko na maswali mawili peke yake. Mimi nataka niwaulize two questions. Mtanisaidia kujibu? Mtanisaidia kujibu? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu nyinyi ndio mtasema na nyinyi ndio kuamua. Tarehe 9 mwezi wa 8. Sawa sawa? Si nyinyi ndio mtapiga kura? Mimi nawauliza, hii mashindano, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili hapa Nyamira? Mimi nataka niwaulize, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nikiwa deputy president hapa Nyamira, tumejenga barabara kilomita 300. Tumewaunganishia stima kutoka watu 15,000 tumefikisha watu 100,000. Tumejenga technical training colleges tatu mpya hapa Nyamira. Tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya milioni 500 hapa Nyamira na ingine kule Keroka. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili ambaye alikuwa prime minister hapa Nyamira iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote amefanya hapa? Kuna kazi yote amefanya hapa? Nyinyi, kura yenu ni ya Kitendawili ambaye kazi yake haionekani, ama ni ya hustler kazi yake inaonekana? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hustler hapa, nione kura ya hustler. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, si mulisikia rais jana juzi akisema? Si rais mwenyewe alisema Bwana Kitendawili na wale ambao wamekuwa wakijaribu kusaidia rais kwa miaka 5. Si mulisikia rais mwenyewe akisema hao watu ni wazembe, wameshindwa na hiyo kazi, mpaka rais akaanza kutafuta ati wapi William Ruto. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama hawa watu Bwana Kitendawili na wale wengine, rais mwenyewe anasema wameshindwa na kazi. Sasa tarehe 9 mwezi wa 8 mtapatia watu walioshindwa na kazi kazi ingine? Si hawa watu ni wa kwenda nyumbani? Ama mnasemaje? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, mimi nawauliza, kwani sasa huyu mzee wa kitendawili ni mtu mpya? Kwani ni mgeni amekuja kwetu juzi? Tunamjua ama hatumjui? Si ni ule anakataa mambo ya uchaguzi? Si ni ule ambaye aling'oa reli? Si ni ule wa Tibim na Tialala na Ria? Mimi nauliza nyinyi, si ni ule wa kujiapisha? Sasa huyo kweli ataweza kubadilisha Kenya hii? Ah, tuambiane ukweli bwana, tuambiane ukweli. Nyinyi mko tayari tuunde serikali ama hamko tayari? Mko tayari?